Wale wanahitaji wavunje rekodi, lakini silaha yao kubwa ni nyie mkiwashangilia, sawa? Kwa hiyo tukubaliane, tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Na sasa hivi kampeni yangu ninakukamata mtu kwa mtu. Lazima tujaze uwanja wa Uhuru na Taifa. Sisi ndio Simba. Sisi ndio nani? Simba. Tena wote wote wote, we are champions. Yes. Sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa wajumbe wa bodi, lakini kipekee ningependa kutambua uwepo wa dada yangu Jasmine ambaye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Dada yangu Jasmine, naomba usalimie ulipo. Dada yangu Jasmine, mke wa Victor Costa na Mpoka Nyumba, center wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Na nyie changamkieni fursa. Wachezaji hutakiwi ukaoa, wachezaji unaoa humu humu. Kuna dada zetu hapa umekaa mnawaacha, muoe humu humu. Si ndio kina dada? Hamjaoa wengi hapa, hamjaoa. Kina dada bado wadogo mmekaa tu. Nyi vipi bwana? Ningependa sasa nimwite kakaangu nyewe. Tukachangiwa, ilikuwa shilingi 200,000, sio? Nadhani 200,000, na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abedi Amani Karume. Naomba hapo vijana nyamazeni kidogo. Naongea mambo makubwa, naomba nyamaza. Wenzetu jengo lao walipewa bure lote. Lote. Sisi nguvu za wanachama wa Simba zilisababisha lile jengo limalizike. Sasa hivi viwanja vimetafutwa kwa nguvu zetu wenyewe wana Simba. Mwekezaji wetu ametusaidia kutuanzishia mradi huu wa viwanja vya kuchezea. Kawaida wana Simba huwa wanapenda nguvu zao zitumike. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema nguvu moja. Tutaandaa gala kwa ajili ya kumalizia mambo mengine yatakayotakiwa kujengwa kwenye uwanja huu. Lakini kuna moja, jana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti Mohamed. Hili nimwambia baba mwenyekiti, hapana, hili tuachie sisi. Tushazungusha fence hiyo mmeiona ya ndani ya viwanja, lakini tunahitaji ukuta. Wana Simba wakati ule waliweka matofali yao. Hili hatuwezi tena kungojea Mohamed naye afanye. Hili letu sisi wana Simba. Nitamuomba CEO na mwenyekiti Kaduguda tutengeneze utaratibu maalum kabla ile gala kubwa, kabla ile gala hii tulifanye kwa haraka sana. Ni hela nyingi kujenga hapa ukuta, wanasema almost matofali 90,000. Tutakwenda huko, tutafika huko. Kidogo natoka kwenye floor, naomba kidogo naongea jambo la kitaifa. Naomba kidogo. Hili jambo naongea hapa nataka niwe very sawa. Nataka niwaambie idadi ya matofali yanayotakiwa kujengwa kwenye eneo hili ni 90,000 matofali. Jana injinia ule Bwana Mohamed alimuita pale, nikamwambia shehe, hata ingekuwa milioni 1 sisi tumejenga lile jengo la Msimbazi pale, wewe ushatufanyia yale kabla ya gala. Nazungumza sio wakati wa gala, hii alisubiri gala hili ili na sisi wana Simba tuone hii kweli, hii ni haki yetu, ni mali yetu. Tuko zaidi ya fans milioni 20 nchi nzima. Matofali huyu akitoa 100, huyu 20, tutaandaa utaratibu. Yule msomi pale sio anajua namna ya kufanya mambo haya. Sisi wengine kazi yetu kwa kupiga debe. Utaratibu atauandaa ule bwana, lakini hili liwe letu sisi wapenzi nchi nzima.
Ili liwe yetu sisi. Jamani, tutashindwa ukuta wa matofali 90 wana Simba? Basi haina faida ya kuwepo. Sisi tutaweza. Ukitoa matofali 20, matofali 5, matofali 10, wiki tu hapo tunasema matofali 90,000 na raha yake tutajenga wenyewe. Kwani kujenga ukuta inahitaji kwenda na degree 20? Inahitaji uwe na degree 300. Sio hata mhandisi mmoja tutuelekeza ule ule wa Bwana Mohamed aliojenga hapa, tutuelekeza tunajenga. Sasa niahidi, tuanze lini hii kazi? Semeni nyie. Semeni nyie. Mimi ujue nina shida moja ya ahadi hewa huwa sisipendi. Juzi juzi nilifanya jambo langu pale, watu waliniahidi milioni 400 nikapata 300,000. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Nitaweka utaratibu baada ya kushauriana na CEO. Tuna magrupu ya WhatsApp ya Simba, tuna matawi ya wanachama ya Simba, magrupu ya WhatsApp zaidi yanafika 200. Yote mimi nitajiunga yote kuhakikisha ule utaratibu tutakaokubaliana na CEO wa kuchangia na hela zile zitumike. Nataka value for money. Hela ile matofali yale yaonekane. Tutaweka utaratibu kama tutafungua account maalum. Hii ni kwa ajili ya ukuta, tunaomba tuelewane. Hii sio ile mipango mingine ya Mo ile ya kujenga mpaka chumba cha kufundishia watu kujifunza mpira. Hapana. Hii ni la ukuta tu. Ukuta tuchukue sisi. Maana na sisi tuseme kama wale jamaa zetu walizoea kubebwa mpaka ile mbeleko imekatika na hao chali. Sawa jamaa? Mkibebwa na nyie jibebeni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.